We, Side Kijicho anasemaje kwani huyu?
Bosi. Eti anaomba eti tumpe wiki moja.
Side Kijicho, maliza mtu huyo.
Umesikia? Nimeambiwa nimalize kazi leo leo, nakumaliza dogo. Maliza kazi Kijicho.
Niachie. Maliza chapu.
Yes, safi. Maliza, maliza. Kijicho, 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 nibondee mtu.
Niachie.
Bonda Kijicho, mtu afe. Kijicho, Kijicho, acha kuwa lele mama, bonda mtu Kijicho. Dogo kumbe anauweza mkono. Aisee, huyu dogo anajua kabisa kupigana kung fu. Kijicho! Kijicho, bonga mtu, bonga mtu Kijicho. Hili pambano kali. Hapa leo kazi ipo.
Yaani mjengo wote huu, mjengo wenye thamani ya zaidi ya milioni 500, eti mtu anakimbia mjengo huu kisa eti wachawi. Wachawi wakina nani? Wachawi wana ufalme gani wa kuogopwa kuwafanya watu wakimbie nyumba zao za thamani kiasi hiki? Mimi siogopi mchawi wala cha nini. Mimi kwanza nalindwa na damu ya Yesu. Yesu yupi? Mimi mwizi, tapeli mkubwa, mpokea rushwa. Yaani ipo hivi, mimi siogopi mchawi kwa sababu nyumbani kwetu nilikotoka nimeaga. Nimetemewa mate na bibi, babu, shangazi, mjomba, hadi vitukuu. Siwezi kuogopa mtu yoyote yule hapa. Mimi nitaishi hapa kwenye hii nyumba na hakuna mtu wa kunisumbua. No one can disturb me. Never, never ever. Karibu ingia, ingia. Karibu binti. Ah, ndio watu wa usafi eh.
Ndiyo bosi wangu.
Sasa mbona umekuja peke yako? Unataka hii nyumba isafishwe yote, kuanzia hapa sebleni, chumbani, kwenye vyoo, yani kila sehemu isafishwe hii nyumba. Nyumba hii ni kubwa, hii ni kasri. Peke yako hautaweza binti.
No, hapana bosi, siko peke yangu, tuko wengi, tuko teamwork. Wenzangu nimewaacha nje hapo, nimeingia tu kwanza ili kupata utaratibu ili tuanze kazi.
Ah, okay, sawa. Fanyeni kazi, pigeni kazi, safisheni vizuri kabisa hii nyumba kwa sababu kuna mtu mpuuzi aliingia humu akachafua chafua. Alikuwa sijui amevimbiwa, amekula nini. Kama unasikia kama kuna harufu ya mavi mavi, si unasikia hiyo?
Ndiyo nasikia bosi.
Basi naomba chonde chonde kunukie humu. Pigeni kazi, safisheni, alafu mkishamaliza mnapulizia ya fresh. Panukie humu ndani, sawa eh?
Kwa hiyo saizi hospitalini ndio feli. Kwa hiyo Mwantumu saizi samaki anachukulia hospitalini. Mwantumu ananichiti. Yaani kuvaa kote kule kupendeza, kuvaa visketi vifupi vya kuonyesha maini, kumbe kuna mtu anamvalia hivi hospitali. Ni nani? Nani anavaliwa hivi na mke wangu hospitali? Ha. Aisee. Halo. Nitaua mtu mimi. Walai safari hii naua mtu kabisa.
Wewe, yani leo ndo sitakuruhusu kabisa uingie humo ndani kwenda kuona wagonjwa. Ndio nguo gani hizo umetuvalia? Wewe unavaa nguo za madangulo, unavaa hospitali unataka kutulia wagonjwa ama? Wagonjwa wangapi? Nimekuja kuona wagonjwa wote hapa hospitali au nimekuja kumuona mume wangu? Nimevaa hivi kwa sababu ya mume wangu. Hebu naomba uniruhusu nipite. Mume wako hichi? Mume wako si umemwacha nyumbani wewe Rashidi Ngumijiwe? Wewe ushawahi kuona wapi mwanamke anakuwa na madume wawili? Wewe, hebu acha upwipu wewe binti wewe. Siwezi kuruhusu uingie na nguo za upwipwi kiasi hicho humu ndani. Nenda kabadili nguo, kavae stara, urudi hapa ndo nitakuruhusu uingie, lakini hivyo hapana, sitaruhusu. We daktari wewe, nakuomba kwa mara ya mwisho, niruhusu niende nikamuone mjomba Nchumali. Yeye mwenyewe ndo aliomba leo nijitahidi nivae nguo za kupendeza, na nimeona hizi nguo ndo zitamvutia zaidi, kwa sababu nimenunua gharama kubwa hizi nguo. Nimemaliza mtaji wangu wa samaki kabisa hapa kwenye hii nguo, halafu nataka kunizuia eti nikavae stara. Stara gani? Stara kwani huko ndani mimi naenda kuonana na babangu mzazi? Naenda kwa mme wangu, huyo ni mpenzi wangu, haijalishi mimi nina mume nyumbani, ila nishakwambia mjomba Nchumali ni mpenzi wangu na naenda kumuona katika hali hii hii. Hapana, mimi kama daktari na pia msimamizi wa mapokezi sijaruhusu wewe binti katika hali hiyo ya upwipwi kwenda kumuona mgonjwa. Nenda kabadili nguo, halafu ndo utakuja kumuona. Hapana, big no, big no, sitaruhusu. Sitaruhusu. Wewe unataka kutuibia mabwana? Nikuibie mabwana? Nikuibie bwana wako yupi? Ushawahi kuona mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwanaume mwingine zaidi ya mjomba Nchumali?
Huyo huyo.
Huyo huyo kivipi? Wewe dokta wewe, hivi wewe dokta ushawahi kupigwa vichwa wewe? Ushawahi kupigwa vichwa vizuri ukaelewa? Sasa sikiliza, mimi naingia humo ndani bila ruhusa yako. Naingia na hautanizuia.
Wewe. We. We. Kudadeki namfuata huko huko. Bwa mjomba Nchumali akimuona katika hali hile, basi mimi nimemkosa milele. Na kufuata wewe. Karibu baba. Mimi naitwa Afande Jenifa. Ukipenda niite Afande Jeni. Nimekuja kukaimu nafasi ya aliyekuwa IGP, aliacha kazi. Nahisi kama ulikuwa ni mtu wa kuja kuja hapa kituoni, usishangae kuona mtu mpya hapa. Vipi mzee, mbona kama unanipimia? Au unaniona mzuri sana sifai kukaa hapa eh? Mimi huu uzuri ni wa nje tu mzee. Huu uzuri ni muonekano wa nje tu, lakini ndani mie sio mzuri hata kidogo. Ni mbaya, ni katili kupitiliza.
Hapana binti, wala sina mawazo hayo mimi. Kwamba eti kwa sababu ni mzuri mrembo ushindwe kufanya majukumu yako. Hapana. Najua hadi serikali wanakuteua kuja kukuweka hapa, maana yake wewe ni mchapakazi na wamekuamini kweli kweli. Ila tu nilikuwa nakutazama usoni kama utakuwa mwaminifu, mfanyakazi ambaye unajali utu na haki za watu, sio kama yule ambaye alikuwepo hapa mwanzoni. Maana aliyekuwepo hapo sijui kama unakijua ni kitu gani ambacho kimemtoa hapa kwenye kiti.
Hapana, sijui lolote mimi. Nimepewa tu oda na mkuu wangu kwamba nije kwenye kituo hiki kwa sababu aliyekuwa anafanya kazi mwanzo ameamua kuacha kazi kwa matakwa yake yeye mwenyewe, sio kwamba kafukuzwa, hapana, kaamua tu yeye mwenyewe aache. Kwa hiyo mimi nimekuja kuendeleza pale alipoishia. Sijui alikuwa anaitwa IGP Kombo.
Ya, anaitwa IGP Kombo. Alafu mwishoni huku unamalizia mla rushwa. IGP Kombo mla rushwa. Maana yule kilichomtoa hapa ni rushwa. Alishapokea pesa nyingi sana kutoka kwa bilionea mmoja. Kwa hiyo hii kazi kaiona ni takataka, akaacha kazi kwa sababu ya tamaa zake za fedha. Sasa na wewe binti, sidhani kama utatoboa.
Naomba usinitilie mashaka mzee. Mimi nimeapa kufanya kazi ya haki, kazi ya kutetea haki ya raia, kazi ya kutetea haki ya wanyonge. Lazima nifanye kazi kwa weledi. Siwezi kufanya ujinga kama aliofanya huyo. Siwezi kubeba rushwa ya mtu. Siwezi kufanya hivyo hata siku moja, kwa sababu mimi kwanza sio kwamba nafanya kazi tu kwa sababu ya kupata mshahara. Mimi ni mzalendo.
Mambo si hayo sasa. Hapa sasa tumepata askari mchapakazi. Tutaipata haki yetu ya msingi na hakuna mtu atakayedhulumiwa. Mimi nadhani tutaendelea pale tulipoishia. Yule bwana kulikuwa na kesi ambayo hiyo kesi ndio ilimfanya yule bwana achukue rushwa na kaipotezea. Hadi leo hii faili la kesi hajanipatia.
Nitahakikisha hilo faili linarudishwa hapa kituoni leo leo hii, kwa sababu sasa hivi yeye hana haki kabisa ya kubaki na dokumenti zozote zile za kiofisi.
Aise, nimeamini dunia ina watu wengi sana. Hata ikitokea umepoteza ndugu zako wa damu, usikate tamaa, utapata tu ndugu wengine. Siamini macho yangu, nimepata familia mpya. Jamani, matagi hayo matagi
Yatuli kila mwenu ndupo. Usishangae mme wangu, wimbo huo wa kuinua mizimu tunaitikia yatuli kila mwenu ndu po po.
hasa matagi jama matagi kila mwenu po po matagi
Yatuli kila mwenu ndu po po. Yatuli kila mwenu ndu po po.
po po matagi
Yatuli kila mwenu ndu po po.
po. Mayai yamepasukia kwenye kishundu cha Hamdala Kiuno. Sasa ataiona ya mwana. Saidi Kijicho, pambana! Komaa, piga ya kichwa. Saidi! Ese, mbona naona kama jamaa yangu tayari kashazidiwa. Ina maana Saidi mwili wote na ubabi wote ule wa kikatili na sura ya kinyabumbu anapigwa na Shemtoi. Saidi, komaa Saidi! Ah, kwisha. Kwisha yake habari. Hapa sio pa kukaa tena.